Muda bwana, nafikiri kitu kilichokuwa sasa hivi ni ishu yake ya usajili yeye na Young Africa, sababu inasemekana kwamba kijana anataka kusaini mwaka mmoja, anataka signing fee milioni 150 na mshahara anaotaka ni milioni 15, ambayo yeye mwenyewe alivyojitathmini ameona ana thamani hiyo na anatarajia kulipwa hela hiyo pamoja na kupata signing fee hiyo. Lakini Young Africa wao walichosema kwamba wao uwezo wao watampa milioni 100 na mshahara milioni 10. Kama anataka saini ama hataki akatafute changamoto nyingine, na inasemekana kwamba Simba wapo tayari kumpa hiyo milioni 150 na mshahara wa milioni 15. Sasa ishu ni kwamba yeye bado anawapa kipaumbele Young Africa, na tetesi ambazo nimezisikia kwamba Young Africa hawaoni haja ya kumuongeza mkataba kwa sababu msimu ujao kuna ujio wa Dumbia na ujio pia wa Damaro Kamara yule wa Singida ambaye yeye ataenda kusaidiana na Aucho chini juu pale Duke Abuya na Dumbia. Sasa wanaona kwamba hata akibaki Muda atacheza wapi, lakini kwa sababu ni mchezaji wa mzawa, mchezaji Mtanzania, mimi nafikiri Young Africa wangeendelea kubaki naye. Mimi siungi mkono kama watamwacha, na Simba kama watampata watakuwa wamepata mchezaji mzuri sana sana tena sana, na bado ana umuhimu kwa Young Africa kwa sababu huwezi kujua hawa wachezaji wageni watakayokuja wote wawili, je, watafiti kwenye ligi yetu au ligi itawakubali? Kwa sababu hiyo inawezekana. Kwa mfano Simba msimu huu wamemchukua naniliu Okejepha na Mavambo, lakini wameshindwa kupenetrate kwenye timu mpaka yule yule Fabrice Ngoma ambaye alikuwepo ndo akanaokoa jazi. Je, Simba wangesema tumemsajili Okejepha na Mavambo alafu Ngoma akamwacha ingekuwaje kwenye msimu huu? Kwa hiyo mimi siungi mkono kabisa Young Africa kumwacha Muda. Muda ni kiungo mzuri sana na alikuwa ni mtu muhimu kabisa ndani ya Young Africa pale kipindi ambacho alikuwa anahitajika matokeo, na yeye alikuwa anawapa matokeo na kashawapa pointi nyingi sana zile muhimu kwangu mimi.